Habari mpenzi mtazamaji wa Tossy Media, karibu tena katika kipindi chetu hiki cha Sifu Nasi Leo, na mimi mtangazaji wako ni Baraka Tossy, na leo nipo na mgeni wangu anaitwa Mpeka, atajitambulisha zaidi. Na kabla hatujaanza, hebu tupate ombi. Baba yetu mtakatifu uliye mbinguni, tunakushukuru sana kwa ukuu na wema wako. Ni wiki sasa umetufikisha tena katika siku kama iliyopita ambapo tunaleta hiki kipindi mbele ya watumishi wako, na watakapokuwa wakitazama, tunaomba Roho wako aweze akawagusa nao waweze wakabarikiwa. Tunaamini utakuwa pamoja nasi katika jina lako Yesu Kristo, amina.
Amina.
Bwana Mpeka, karibu sana.
Naam, asante sana.
Ndugu mpenzi mtazamaji, huyo ni Mpeka, yeye ni mwimbaji na leo atakuja na mambo mbalimbali na kutueleza safari yake kabisa katika muziki. Bwana Mpeka, wewe ni nani? Jitambulishe basi ili mpenzi mtazamaji aweze kukufahamu.
Kwa majina naitwa Michael Josephat Mpeka, ni mwanafunzi. Ni mwanafunzi
Okay.
katika chuo cha mipango.
Chuo cha Mipango. Wiki iliyopita tulikuwa na Alson Mbwana toka St. John's, na wiki ile nyingine tena iliyopita tulikuwa na Hembe Daudi kutoka University of Dodoma, na leo tupo na Hembe. Tupo na Mpeka kutoka Mipango. Bwana Mpeka, kabla hatujaanza kitu chochote, basi mtazamaji anatamani umbariki kwa wimbo, na ungependa uimbe wimbo gani?
Naam. Amina. Wimbo ambao nitaenda kuanza nao ni wimbo wenye jina Miguuni Pake Yesu.
Miguuni Pake Yesu. Oh, ni kwa nini umechagua wimbo huu?
Ukiangalia katika ulimwengu wa sasa, yako mambo mengi ambayo yanakabili ulimwengu. Kati ya mambo ambayo yamekuwa ni shida sana, watu wamekuwa wakitafuta faraja, watu wamekuwa wakitafuta mahali ambapo wanaweza kupata tumaini katikati ya maisha yao.
Yeah, ni kweli.
Ndio maana katika wimbo huu wa Miguuni Pake Yesu una maneno ambayo ni ya pekee sana, kwamba miguuni pake Yesu, hapo ndipo mahali bora. Hata rafiki, huenda kuna mambo fulani wakati mwingine hayako sawa, huenda ulimwengu unataabika sana, lakini kwa Yesu liko tumaini. Karibu.
Amen. Huyu ni Michael Mpeka naye anakuletea wimbo wa Miguuni Pake Yesu. Karibu kusikiliza.
Haleluya.
Amina.
Nabarikiwa sana na nyimbo hizi tamu, Miguuni Pake Yesu.
Amina. Amina. Amina.
Bwana Michael Mpeka, historia yako katika mziki ni ipi?
Naam. Historia yangu katika mziki,
Historia yako katika mziki ni lini ulianza kuimba? Safari yako yani kwa ufupi tunapoanza sasa, historia yako kiufupi, yani ulianza lini? Yeah.
nilianza kupenda mziki nikiwa bado mdogo. Wazazi wangu walipenda kitu ambacho kiko ndani yangu, nilikuwa napenda sana kwaya. Hata wazazi mara nyingi walikuwa wakinunua CD. Kipindi hicho CD zilikuwa bado, lakini walikuwa wakinunua zile kanda mara nyingi za nyimbo. Kwa mimi zilikuwa zikinimotivate sana kupenda uimbaji, na mara nyingi nilikuwa napenda uimbaji ambao unajikita katika kumtukuza Mungu. Nilianza hivyo, nikapenda, nikapenda, ikafika hatua shule ya msingi pale kanisani ninaposali, nasali kanisa la Adventista wa Sabato Manzese. Kuna baadhi ya wenzangu tukaunda kikundi tukawa tunaimba pamoja. Ingawa mimi nilikuwa siimbi mara zote, nilikuwa naimba mara moja moja napopata nafasi. Ikaenda hivyo, nikamaliza shule ya msingi. Bwana akanipa nafasi nyingine ya pekee sana, nikaenda kusoma shule ya kanisa.
Okay. Kabla hatujafika hapo kwenye shule ya kanisa, mara ya kwanza kuandika wimbo ilikuwa kipindi gani?
Mara ya kwanza kuandika wimbo kilikuwa ni kipindi ambacho nipo shuleni,
Shule gani? Sekondari au shule ya msingi?
wakati niko sekondari.
Okay, sasa ndo tunaelekea huko basi twende. Sawa, eh?
Nilipofika sekondari, nilipoingia form 1 nilikuwa sijaimba shuleni Kitungwa.
Shule gani hiyo? Kitungwa. I say kila siku naona Kitungwa inang'aa. Kitungwa, okay? Kitungwa hoi.
Sikuimba kwaya ya shule, maana kulikuwa na kwaya ya shule lakini pia kulikuwa na vikundi. Lakini sisi tulipoingia form 1 tulianzisha kikundi chetu, tukakiita jina la Vocapella.
Okay. Okay.
Pale Vocapella tulikuwa na baadhi ya watu, tulikuwa na rafiki Lamek Kibona, tulikuwa na Bwana Godibe Siso, na tukaanza kuimba. Na moja ya nyimbo ambazo tulikuwa tukiziimba
Labda kabla hatujafika hapo, ni kwa nini mlijiita Vocapella?
Vocapella,
Wakati huo kulikuwa na kikundi kinaitwa
nadhani kwa kipindi hicho watu wengi walikuwa wanapenda sana mziki wa acapella.
Okay.
Kwa hiyo watu wakaona tukawaona Vocapella as if ni role model wetu. Kwa hiyo tukaanza kufanya mziki kwa design hiyo tukiwa shule.
Kwa maana yake ni sababu Vocapella mliwaona kama role models na mkawa mnapambana ili mfike kama.
Tuliona kama sehemu ya kujifunza kwao. Tukawa tunapambana.
Okay, haya tuendelee.
Kwa hiyo tukaimba kwa takribani mwaka. Wakati tunamaliza tunaelekea sasa kuingia form 2.
Yeah.
Kwa neema ya Bwana kuna mwalimu mmoja akanifuata akaniambia, Mpeka, kuanzia sasa wewe ndio utakayekuwa unaongoza nyimbo hapa shuleni.
Wow. Nafasi ambazo watu wachache sana wanazipata hizo.
Kwa kweli kuna Bwana aliruhusu kwa wakati huo.
Okay.
Kwa hiyo nikapewa nafasi hiyo, na kipindi hicho hicho mwishoni mwa mwaka pia nikafatwa, nikaambiwa Mpeka, inabidi sasa ujiunge kwaya.
Wow. Wakati huo ulikuwa uimbi kwaya.
Wakati huo nilikuwa siimbi kwaya. Kwa wakanifuata wakaniambia, Mpeka, kama hautoimba kwaya basi utaimba ukiwa kaburini.
Wow.
Sasa lilikuwa ni neno ambalo ni gumu kidogo.
Ukasema hii sauti ya Mungu.
Sasa hii ni sauti ya Mungu kupitia mtumishi wake. Kwa hiyo nikaanza pia kuimba kwaya ya shule. Kwa hiyo tukawa tunaimba Vocapella pamoja tukawa tunaimba school choir.
Kwa hiyo kwa kifupi ni historia yako kama hivyo kwa mwanzo.
Kwa mwanzo
Okay. Basi wakati huu tutaenda kusikiliza wimbo mwingine kutoka kwa Bwana Mpeka. Huu wimbo unaitwaje Bwana Mpeka?
wimbo unaitwa Yupo Mleta Amani.
Yupo Mleta Amani. Kwa nini unatamani kuimba huu wimbo?
Katika ulimwengu wa leo, hata tukiangalia vipo vikao vinafanyika, vikao vya kimataifa, likiwa ni lengo la kuleta amani. Tunapozungumzia swala la amani katika ulimwengu huu ambao umekwisha kupoteza matumaini, wapo wengi sana ambao wanatafuta amani.
Ni kweli.
Tunaona tukisikia kwenye vyombo vya habari kila siku, ziko vita, yako majanga mbalimbali yanayokumba ulimwengu, yako magonjwa, na katika hali hiyo watu wanatafuta kila siku ni mahali gani pa kupata amani.
Magonjwa. Kweli.
Na wakati mwingine tumeenda mbali sana mpaka tukapata na kutafuta amani sehemu ambazo si sahihi. Lakini wimbo huu wa Yupo Mleta Amani unatuambia ya kwamba wakati mwingine tunaweza tukawa tumesumbuka na matatizo mengi ya ulimwengu, ikafika hatua mpaka tukakata tamaa na kupoteza matumaini ya kusonga mbele na safari, lakini yupo mleta amani.
Amen. Amen.
Na huyu mleta amani, rafiki Bwana Tossy, si mwingine bali ni Yesu Kristo.
Na. Amen. Huyu ni Mpeka Michael anaenda kuimba Yupo Mleta Amani. Kaa karibu usikilize ujumbe huu.
Je, umesumbuka na tabu za dunia ndugu? Umehangaika sana kutafuta amani, magumu mengi nayo mahangaiko ndugu, yamekuchosha moyo, umepoteza tumaini. Yupo awezaye rudisha amani, ambaye akisema dhoruba hutulia, magumu yote huyarahisisha. Huyo ni Yesu, rafiki wa kweli. Yupo awezaye rudisha amani, ambaye akisema dhoruba hutulia, magumu yote huyarahisisha. Huyu ni Yesu, rafiki wa kweli. Unaweza ama kwenda huku kule ndugu, ukitafuta msaada usiweze upata. Tunaye rafiki tena kimbilio letu, atazibeba shida na kurejesha tumaini. Yupo awezaye rudisha amani, ambaye akisema dhoruba hutulia, magumu yote huyarahisisha. Huyu ni Yesu, rafiki wa kweli. Yupo awezaye rudisha amani, ambaye akisema dhoruba hutulia, magumu yote huyarahisisha.
Tamu kuliko sega la asali. Ndugu mpenzi mtazamaji, tunaenda kwenye mapumziko mafupi na kisha tutakuja kwa ajili ya sehemu ya pili. Endelea kukaa hapo mpaka pale utakapobarikiwa na baraka za Mungu.
Amina.
Mimi ni Baraka Tossy na nipo na Michael Mpeka kutoka hapa Tossy Media. Hii ni Sifu Nasi Leo. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Asante.